Yes, bana, mambo vipi mdau wa soka? Karibu sana, hii ni Sports Mix Online. Tunakuletea moja kwa moja habari zote za michezo pamoja na burudani kila siku. Sasa cha kufanya kama bado hujaungana nasi, basi hakikisha una subscribe channel hii ili moja kwa moja uwe ni mtu wetu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani kila siku. Sasa ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kwelikweli, basi imekwisha kuwadia. Ni mtanange mzito kwelikweli kati ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, wenyeji wa mchezo wa hii siku ya leo dhidi ya wananchi Yanga, huku tukishuhudia ya kwamba mpaka hivi sasa wananchi Yanga wapo kileleni kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa nafasi ya kwanza mpaka hivi sasa. Lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club nao bado wanaendelea kupambana kuhakikisha wanapanda zaidi kuelekea kwenye nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa hii siku ya leo wananchi Yanga wanasema ya kwamba wako tayari kwa ajili ya kuwapa furaha wananchi kwenye mchezo wa hii siku ya leo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa kocha mkuu wa wananchi Yanga Coach Nasreddine Mohamed Nabi anasema ya kwamba kikosi chake kiko imara kwelikweli dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba kwenye mchezo hii siku ya leo. Sasa golini kama kawaida Djigui Diarra anasema ya kwamba yuko vizuri kwa ajili ya kuzuia mishale kama jina lake lilivyo, lakini pia kuna wachezaji kadhaa ambao wanakwenda kukosekana kwenye mchezo wa hii siku ya leo. Moja ya wachezaji muhimu ambao wanaweza kukosekana kwenye mchezo wa hii siku ya leo ni pamoja na mchezaji Dickson Job ambaye hivi sasa tunaambiwa ya kwamba anasumbuliwa na majeraha, lakini wachezaji wengine wote waliosalia wako vizuri kwelikweli kwa ajili ya mtanange wa hii siku ya leo. Unadhani nani anakwenda kushinda mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara hii siku ya leo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya wananchi Yanga? Basi usisite kuacha komenti yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unaungana nasi moja kwa moja ili uendelee kupata taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani.